Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ni kufuru ya matumizi ya fedha, ndivyo unavyoweza kusema kufuatia kile ambacho klabu ya soka ya Simba inaendelea kukifanya huko nchini Misri kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly utakaopigwa kesho Ijumaa. Simba ilivyoondoka jijini Dar es Salaam juzi Jumanne kupitia Dubai wakielekea Cairo, Misri, muda mfupi kabla ya kuanza safari hiyo walitoa taarifa wakisema, na nukuu, "Shukrani kwa kampuni ya ndege ya Emirates kwa ushirikiano ambao wametupatia wa kusafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Cairo Misri kwa kupitia Dubai." Shirika hilo la ndege ni la Waarabu ambapo limewasaidia Simba kufika Cairo salama kwenda kuiua Al Ahly. Kuelekea mchezo huo utakaopigwa katika dimba la kimataifa la Cairo, Simba imeendelea kuonyesha umwamba wa fedha baada ya kufikia katika hoteli ya kitalii ya nyota 5 inayotambulika kwa jina la Radisson Blu. Hoteli hiyo inayopatikana katika wilaya ya Heliopolis ndani ya jiji la Cairo inatoa huduma mbalimbali ikiwemo kifungua kinywa bure, vyumba vya hoteli vilivyodisainiwa vizuri na kuwekwa samani za kisasa ili kumpa mapumziko mwanana mgeni. Pia kuna huduma ya massage bar, mgahawa wenye huduma za vyakula vya mataifa mbalimbali na bwawa la kuogelea. Huduma nyingine ni pamoja na television, wifi katika kila chumba, ambapo gharama ya chini kabisa ya chumba kuanzia shilingi 162,222, huku ile ya juu zaidi ikiwa ni shilingi 416,643 kwa usiku mmoja. Chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani ya kambi hiyo kimeliambia gazeti letu la Sport Extra kwamba baada ya timu kufika ndani ya hoteli hiyo jana Jumatano, kila mchezaji alipewa chumba chake ambapo wachezaji waliosafiri ni 26. Jumla msafara huo una watu 55 wakiwemo viongozi wa timu na wa benchi la ufundi. Hivyo kwa idadi hiyo ya watu waliokuwa kwenye msafara huo na gharama za chumba kwa usiku mmoja, Simba inateketeza shilingi milioni 8.9 kwa siku. Hivyo kwa siku tatu ambazo wanatarajiwa kuwepo Cairo kuanzia jana hadi kesho watakapolala kabla ya kuanza safari ya kurudi Jumamosi, watakuwa wameteketeza takriban shilingi milioni 26,656,685 kwa kulala tu. Hoteli hiyo pia inatoa huduma ya kusafirisha wageni wanaohitaji kutembelea pyramids za Giza ambazo zipo umbali wa dakika 30 tu kwa mwendo wa gari kutoka hapo. Pia ipo huduma ya usafiri wa kuwarejesha wageni kutoka hoteli na kuwapeleka uwanja wa ndege wa Cairo ambapo upo mbali wa kilomita 3 tu. Vyumba vya hoteli hivyo vimewekwa katika madaraja matano ambavyo ni Superior, Executive, Junior Suite, Executive Suite na Diplomatic Suite, ambapo kila chumba na gharama yake. Simba inakamilisha ratiba tu ya hatua hiyo ya makundi, kwani tayari imeshafuzu robo fainali ikiwa kinara wa kundi A ikikusanya alama 3, ikifuatiwa na Al Ahly yenye alama 8 ikiwa nafasi ya pili. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi Pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.